Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, sasa tunaanza episode yetu ya pili ya kwa nini hatusherekei Christmas. Biadu, hakikisha kwanza kama inasoma pale. Kwa nini hatusherekei Christmas?
Christmas.
Leo ni tarehe ngapi?
Nimeandika.
23, eh? Nafikiri baada ya siku mbili wataanza sherehe za Christmas.
Hapa.
Eh?
Ndiyo.
Okay. Lakini sisi hatutasherekea Christmas kanisani kwetu. Sawa? Kwa hiyo Christmas itakuwa siku ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa hiyo itakuwa siku yetu ya ibada la maombi. Hivyo kisi itakuwa Jumatano, yaani itakuwa ni siku ya ibada la maombi.
Maombi.
Kwa hiyo tutaingia kanisani si eti kwa sababu ya Christmas, lakini tutaingia kanisani kwa sababu ni siku ya ibada ya nini? Ya maombi. Nilifanya episode ya kwanza ya kwa nini hatusherekei Christmas. Nikaonyesha sawa jinsi gani zile tariki ni tariki za uongo na jinsi gani zile tariki waliziunda tu, lakini sio tariki za kweli.
Za kweli.
Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watu waliniandikia, baba, hii ni ngumu, hatuelewi, hii ni nzito. Nikasema yeye, sasa mmezoea mambo teketeke. Lazima mkule pia mifupa mikavu mikubwa ambayo itawafanya mkomae. Sasa hii ni episode ya ngapi? Ya pili. Episode ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Somo ni kwa nini hatusherekei Christmas. Sababu ni swala ambalo limeleta mgawanyiko mkubwa sana na makanisa mengine. Ni swala ambalo limeleta utata mkubwa na makanisa mengine. Makanisa mengine yanatuona sisi kama vile tuko watakatifu wa kupitiliza. Makanisa mengine yanaona kama vile sisi tunajifanya sana Ukristo. Makanisa mengine yanaona kama vile tunajifanya sana, yani tunajifanya sana vitu vya kujifanya fanya kiasi kwamba tunajiona ni sisi. Kwa hiyo hawaelewi kwa nini hatusherekei Christmas. Sababu ukiangalia sasa hivi dunia mzima watu wanasherehekea Christmas isipokuwa sisi tu. Na baadhi ya makanisa mengine ambayo pia wana ufunuo. Kwa hiyo ni lazima tuwaonyeshe nyinyi na tuonyeshe watu wa kwenye mitandao kwa nini hatusherekei Christmas. Haitoshi kuambia tu oh, Yesu hakuruhusu tusherekee Christmas, no maana hiyo haitoshi. Haitoshi kuambia tu ukisherekea Christmas utaenda kuzimu. No, it doesn't make sense. Okay? Lazima mtu ajue in deep what is it about. Kwa nini hatusherekei Christmas kama makanisa mengine, kama watu wengine. Wengine siku ya Christmas wanavaa nguo nzuri, wengine wanaenda wanasema Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Wengine wanacheza mpaka filamu kwamba Yesu yuko msalabani, Yesu nani wa majusi wanakuja, Yaani watu wanafanya vitu ambavyo vya kusherekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Ila sisi hatusherekei. Kwa hiyo sasa kutokusherekea kwetu sio jambo tu la kutaka kujionyesha utofauti na makanisa mengine. Hapana. Kuna sababu za msingi. Kuna sababu ambazo zinatufanya sisi tusisherekee Christmas. Na nimeonyesha sababu ya kwanza katika episode ya kwanza, hata kama ilikuwa ngumu kidogo. Sasa hii haitokuwa ngumu, hii nitaifanya kwa namna ya rahisi. Katika episode hii ya pili nitaonyesha sasa watu tariki 25 zilitoka wapi. Sawa? Katika episode hii ya pili nitaonyesha watu unga unga ya tariki katika sherehe. Unanipata vizuri eh? Sababu katika sherehe za Kikristo hakuna mahali hata pamoja. Mfalme wa Wakristo ni nani? Si ni Yesu Kristo eh? Okay. Sasa katika sherehe za Wakristo hakuna mahali hata pamoja ambapo Yesu alituambia msherekee kitu fulani. Ça n'existe pas. Haiko katika Biblia nzima. Sasa imekuwaje sisi Wakristo tuna baadhi ya sherehe? So hapa nimeweka kidogo sherehe za Wakristo. Wakristo tuna sherehe ya Pasaka, si ndio hivyo eh? Sherehe ya Noeli, sherehe ya Pentecost, sherehe ya
Pentecost, Epifania,
okay, na sherehe ya kupaa.
Sherehe
Sherehe ya kupaa. Kwa hiyo hizi ndio sherehe nne ambazo Wakristo wanasherehekea duniani: Pasaka, Noeli, Pentekoste, Epifania na sherehe ya kupaa. Sasa hizi sherehe zilitoka wapi? Inakuwaje watu wana hizi sherehe nne Wakristo wanazisherekea? Sababu sherehe ya Pasaka mwezi wa 4, si ndio hivyo eh? Sherehe ya Noeli mwezi wa 12. Sherehe ya Pentekosti mwezi wa 4, mwezi wa 5.
Sherehe ya Epifania mwezi Januari, sherehe sikukuu ya kupaa Mei, mwezi wa 5. Sasa inakuwaje sisi Wakristo tuna sherehe kama hizo, na hizo sherehe zimetoka wapi? Kwa hiyo katika hii episode hatutaongea tu kuhusu Christmas peke yake, lakini tutaongea pia na kuhusu hizo sherehe nazo, ili tuwaonyeshe kinagaubaga hizi sherehe pia zimetoka wapi. Sasa kwa sababu nahofia muda, mimi nitaongea kwanza, alafu mkiwa na maswali mtauliza. Sawa? Tunaweza tukaanze?
Ndiyo.
Haya. Umeshafungua Mambo ya Walawi?
Ndiyo.
Haya. Mambo ya Walawi, simama tu kwanza hapo. Levitique kwa Kifaransa, we wa Kifaransa, Mambo ya Walawi, Levitique kwa Kifaransa. Ukweli ni hivi, naomba msikilize sasa. Hey, msikilize vizuri. Hatuwezi kujua chanzo cha hizi sherehe kama hatukujua sherehe zilianzaje katika kuabudu Mungu. Mnanipata vizuri? Sababu kama mjuavyo nyote, Ukristo ni tawi limepandikizwa katika Uyahudi. Ina maana Uyahudi ulikuwepo kwanza kabla ya Ukristo kuja. Kwa hiyo baada ya wale Wayahudi kukataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, maandiko yanasema alafu wakapofushwa ili kwamba sisi tupate neema. Ina maana neema ambayo tumepata sisi ni baada ya Waisraeli kupofushwa kwa sababu walikataa nani? Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo sasa inabidi kwanza turudi kwao, sababu huku ndo kwenye msingi wa haya yote mambo ambayo yamekuja hapo. Tumepatana vizuri eh?
Ndiyo.
Mnanipata vizuri? Sasa katika Wayahudi ndio maana nimeweka hapa sikukuu za Kiyahudi. Wana sikukuu zao wao Wayahudi, na hizo sikukuu zao za Kiyahudi ni sikukuu ambazo waliambiliwa na nani? Na Mungu peke yake. Sasa wakati Mungu anawaambia Wayahudi kuhusu hizi sikukuu, ni sikukuu nyingi, lakini mimi nimeokota 10 muhimu. Nimechukua 10 muhimu ya zile sikukuu. Sawa? 10 muhimu ya zile sikukuu. Niseme kwanza haraka haraka. Nimechukua sikukuu ya Sabato, nimechukua sikukuu ya Pasaka, nimechukua sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, nimechukua sikukuu ya Shavuot au Pasaka, nimechukua sikukuu ya Sukkot, nimechukua sikukuu ya Yom Kippur, nimechukua sikukuu ya Toi Bichuvat, nimechukua sikukuu ya Purim, nimechukua sikukuu ya Hanuka na nimechukua sikukuu ya Rosh Hashanah. Hizo nitaziongea vizuri zaidi, sawa? Sasa ni kutoka kwa hizi sikukuu sasa ndo mtaelewa ilikuwaje na sisi Wakristo tukaanza Pasaka, tukaanza Pentekoste, tukaanza hii Epitania, tukaanza sherehe ya kupaa au sikukuu ya kupaa. Tunapatana vizuri? Haya. Sasa naomba ufungue hiyo Mambo ya Walawi. Hebu anza Mambo ya Walawi sura yake 23. Mambo ya Walawi 23. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 23 na mstari wake wa kwanza, Biblia inaanza kutuonyesha jinsi gani Bwana alianza kuwapa Wayahudi sikukuu zake yeye Mungu ambazo wao watasherekea. Ina maana kama kuliwahi kuwa sikukuu katika Uyahudini, ni sikukuu ambayo Mungu aliwaambia, ijalishi ya kwamba nao pia waliongeza zingine za kwao, sababu kuna zile saba kuu, sawa? Sikukuu saba kuu za Yehova zinaitwa kwa Kifaransa les sept fêtes de Jéhovah, les sept fêtes de l'Éternel, sikukuu saba za Yehova. Na wao pia kukawa zingine ambazo wakaziongezea. Tunafuatana vizuri? Ila hizi aliyewapa hizi sikukuu ni Yehova mwenyewe. Na Yehova wakati anawapa hizo sikukuu, aliwapa hizo sikukuu na anawaambia kwa nini washerekee hiyo sikukuu na wakati gani watasherekea hiyo sikukuu. Tuko pamoja? Haya, Mambo ya Walawi 23.
25.
23.
23. Ndiyo. Anza kwenye mstari wa kwanza. Mambo ya Walawi 23 kwenye mstari wa kwanza.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa
na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, Sikukuu za Bwana ambazo mtazitangaza
Mtazipigia, enda tu, mtazitangaza
kuwa ni makusanyiko matakatifu.
Matakatifu.
Hizi ni sikukuu zangu.
Okay. Kwa hiyo Mungu anasema ni sikukuu za nani? Zake. Sawa? Huyo ni Mungu anaongea na Musa. Anaambia Musa atangazie wana wa Israeli hizo sikukuu. Na wana wa Israeli wajue ya kwamba ni sikukuu zake yeye Mungu. Sikukuu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Sawa? Endelea.
Mtafanya kazi siku 6,
Mtafanya kazi siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
ya kustarehe kabisa.
Kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
D'accord. Tunaanza sikukuu ya kwanza. Si ndio hii hapa? Sabato. Bwana akasema ya kwamba hii ni siku ya saba ya wiki. Ndio inaitwa Sabato. Siku ya saba ya wiki. Wiki sina siku saba.
Ndiyo.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kwa hiyo siku ya saba ya wiki, Bwana akawaambia wana Israeli kwamba hii ni siku ya Sabato. Na hiyo siku ya Sabato msifanye kazi yoyote. Mna kama nyumbani kwenu nyinyi na watoto wenu. Ina maana Sabato kila siku ya saba ya wiki. Na wanasherekea mapumziko ya Bwana baada ya uumbaji. Sababu ni Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuanza kusherekea au kuanza kupumzika hiyo siku ya saba ya wiki. Kwa hiyo si mnaelewa sasa Sabato ni nini eh?
Ndiyo.
Okay. Sasa Mungu anaposema kupumzika, sio kupumzika eti amechoka, sababu Mungu hawezi choka. Sawa? Mungu hawezi akafanye kazi mpaka akachoke. Hapana. Lakini Bwana alisema kupumzika akimaanisha, sababu agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Bwana akimaanisha sikukuu au mapumziko ya kweli yatakayokuwa wakati mwanadamu anaingia ndani ya Yesu Kristo. Ina maana Waisraeli waliambiliwa washerekee au wawe na sikukuu ya Sabato ambayo itakuwa kila siku ya saba ya wiki, na siku hiyo hawaruhusiwi kufanya kazi yoyote. Tunaelewana? Mnaelewa Sabato ni nini? Hapo hivyo kuna shida? Hapana. Hiyo ndio sikukuu ya kwanza ya wana wa Israeli. Tumesema ni nini? Ni Sabato. Na Sabato wanasherekea mapumziko ya Mungu baada ya uumbaji. Sabato ni siku ya saba ya wiki, ambayo kulingana na kalenda ya Kiyahudi siku ya saba ya wiki ndio siku ya posho. Ile tunajua siku ya posho, samedi, sawa?
Ndio.
Saturday kwa Kiingereza ndo siku ya saba ya wiki kulingana na kalenda ya Kiyahudi. Tuko pamoja?
Ndio.
Ingia kwenye versi ya 5.
Versi ya 5. Mwezi wa kwanza.
Bwana akawaambia. Okay, huko hapo hapo hivyo eh? Yeah. Au anza tu versi ya 4.
Sikukuu za Bwana ni hizi.
Sikukuu za Bwana ni hizi.
Ni makusanyiko matakatifu.
Eti ni makusanyiko matakatifu
ambayo mtayatangaza kwa nyakati zake.
Okay, mtazitangaza hizo sikukuu takatifu kwa nyakati zake. Aha.
Mwezi wa kwanza,
Mwezi wa kwanza, siku ya 14
siku ya 10 na nne ya mwezi wakati wa jioni.
Okay, twende pole pole pale. Katika episode iliyopita niliwaonyesha ile yote miezi 12 ya kalenda ya Kirumi, na nikawaonyesha pia mwezi wa kwanza. Nikasema mwezi wa kwanza unaitwa Nisan au mwezi wa Abibu, ndio mwezi wa kwanza. Sawa? Kwa hiyo Bwana akawaambia kuhusu kwa kwenye sikukuu ya pili kwamba siku ya kwanza tariki 14, endelea kusoma. Endelea kusoma.
Ndiyo, 4 ya mwezi wa jioni. Ni Pasaka ya Bwana.
Anza 4 kumwanzo.
Sikukuu za Bwana ni hizi.
Sikukuu za Bwana ni hizi.
Ni makusanyiko matakatifu.
Makusanyiko matakatifu
ambao mtayatangaza kwa nyakati zake.
Kwa nyakati zake.
Mwezi wa
Mwezi wa kwanza, yani mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisan.
Siku ya 14
Siku ya 14 ya mwezi Wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
ya mwezi wakati wa jioni. Ni Pasaka
Simamia hapo.
Sawa? Yaani kuna sikukuu ya pili inaitwa sikukuu ya Pasaka. Hebu enda haraka, fungua kidogo hapo haraka haraka katika Kumbukumbu la Torati. Unaona hapo kwenye mambo ya Walawi.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati sio mbali na hapo. Sawa?
Ndiyo.
Haraka sasa. Yaani unaenda mbele kama unaenda kwenye Agano Jipya. Kumbukumbu la Torati 16. Haujafika tu hapo. Okay.
16.
Yes, Kumbukumbu la Torati 16. Au usisome Kifaransa. 16 haujapafika, mimi nipasome. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa kwanza inasema hivi: utunze mwezi wa Abibu. Yaani mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe mahali atakapopachagua Bwana Mungu, apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Siku 7 utakula naye mikate isiyotiwa chachu. Ina maana sikukuu ya Pasaka ni nini? Nifuateni vizuri hapa. Sikukuu ya Pasaka inaitwa Pasaka ya Bwana, inafanyiwa mwezi wa kwanza, yaani mwezi wa Abibu. Siku ya 14 wanasherekea kutoka kwao katika nchi ya utumwa ya Misri. Wayahudi, hii siku ya Pasaka ambayo inaambatana, sababu gani? Nifate vizuri huku. Sababu Kumbukumbu la Torati 16:1 kuendelea, hizi sherehe mbili hii, Pasaka na siku ya mikate isiyotiwa chachu, zinaambatana, ziko pamoja, zinafanyika pamoja, zinaanza kuanza hiyo tariki ya 14 ya mwezi wa Abibu mpaka tariki 22 ya mwezi wa Abibu. Are we together?
Yes, we are.
Yes, we are.
Okay. Kwa hiyo kuanza tariki 14 ya mwezi wa kwanza, yaani mwezi wa Abibu, mpaka tariki 22 ya mwezi wa kwanza, yaani mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisan, wana hizo sherehe mbili. Sherehe ya kwanza ni Pasaka ya Bwana na sherehe ya pili ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Katika hizi sherehe mbili, Pasaka na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanasherekea nini Wayahudi? Wayahudi wanasherekea kwa kutoka utumwani, wanasherekea ukombozi wao, wanasherekea jinsi Bwana alivyowakomboa kutoka katika nchi ya Misri.
Ya Misri.
Sababu hii ndio siku ambayo walikula Pasaka mara ya kwanza, ndio siku ambayo walikula meza ya Bwana, ndio siku ambayo walikula ile mikate isiyotiwa chachu. Kwa hiyo katika hii sikukuu wanasherekea uhuru wao, wanasherekea kukombolewa kwao kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Si mnaelewa Pasaka ni nini eh?
Ndiyo.
Okay. Kuna sherehe nyingine ambayo ni sherehe ya Shavuot au Pentekoste. Hey, hii nafikiri kwa jinsi muda wangu ni mchache, ni kama vile nitaongea kwa haraka haraka. Okay, uende katika kitabu cha Kutoka. Kutoka kabisa kitabu cha pili. Sawa. Kutoka 19. Kutoka 19. Haujafika hapo? Okay. Kutoka 19 anza mstari wake wa 10. Kutoka 19 mstari wa 10, soma.
Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho. Wakazivue nguo zao, wewe tayari kwa siku ya tatu.
Wawe tayari kwa siku ya tatu.
Ya tatu.
Hebu simamia hapo nieleze haraka haraka, sasa zinaenda. Katika sherehe ya Shavuot, Shavuot. Hii Shavuot ndo tena Pentekoste. Waisraeli hawaiti Pentekoste. Walioingiza neno Pentekoste katika hii sikukuu ni Wagiriki. Tunaelewana vizuri hivi eh?
Wagiriki ndio walioingiza neno
Pentecost.
Pentekoste, lakini wale watu wa kule Israeli hawasemagi Pentecost, wanaisema Shavuot. Hii ni sherehe gani? Hii Pentekoste ni sherehe ambayo wanasherekea wiki 7 baada ya Pasaka au baada ya mikate isiyotiwa chachu. Mnapata vizuri huko eh? Wiki ngapi? 7. Baada ya sikukuu gani? Ya Pasaka au sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, au siku 50, sababu wiki 7 ni sawasawa na siku 50, yaani siku 50.
Ya Pasaka na mikate iliyotiwa 5.
Kwa hiyo baada ya siku 50 wanapomaliza hii sikukuu ya Pasaka, baada ya siku 50 kutoka kwenye sikukuu ya Pasaka wanasherekea Shavuot. Sasa katika hii sherehe ya Shavuot au Pentecost, sababu neno Pentecoste ni hivi, sikukuu ya Pentecost ambayo kwa Kiyahudi inaitwa Shavuot ilisherekea wiki 7 au ilisherekewa wiki 7 au siku 50 baada ya Pesha au Pasaka. Yaani Pasaka ni Wagiriki ndio sasa walioingiza hilo jina la Pentecost ambayo maana yake 50. Kwa hiyo iko hivi, naomba mnisikilize, nifuate vizuri. Okay? Wanapomaliza kusherekea mikate isiyokuwa chachu ambao wanaimaliza tariki 22. Tuko pamoja hapo eh? Baada ya wiki 7 au baada ya siku 50 wanasherekea Shavuot. Sasa hii Shavuot wanasherekea nini? Hii Shavuot hii wanasherekea vitu viwili. Kitu cha kwanza wanasherekea kushuka kwa amri 10 kutoka kwa Mungu kuja kwa Musa, ndio pale ambapo ulisoma. Ya pili, katika Shavuot wanasherekea mazao ya shamba zao. Ndio mambo haya mawili ambayo Wayahudi wanasherekea katika sikukuu ya nini?
Ya Shavuot.
Ya Shavuot. Jambo la kwanza ni kushuka kwa amri 10, kushuka kwa kile kibao cha amri 10, sababu kibao cha kwanza cha amri 10 kilitoka kwa Mungu mwenyewe. Musa akakivunja kwa hasira. Si mnakumbuka vizuri historia? Wakati Musa anashuka na zile amri 10, alipofika akakuta na Waisraeli wanaanza kuabudu miungu mingine. Kwa hasira akavunja kile kibao cha kwanza. Kibao cha pili ni Musa mwenyewe ndo alikiandika. Hii yote ina maana yake, ile sitaki tuende huko. Kwa nini kibao cha kwanza kilivunjika ambacho kilitoka kwa Mungu, na kibao cha pili alichofanya yeye Musa ndio kikadumu? Ndo sasa sababu kibao kilichokuwa katika sanduku la agano kilikuwa ni kile kibao cha pili ambacho Musa alifanya kwa mkono, lakini pia alipewa maelekezo na nani? Na Mungu. Kwa hiyo sitaki twende huko mbali. Kwa hiyo katika Shavuot au Pentecost ambayo inasherekewa siku 50 au wiki 7 baada ya Pesha, yaani Pasaka, sawa, wanasherekea mambo haya mawili. Jambo la kwanza kushuka kwa amri 10, na jambo la pili mazao ya matunda au mazao ya mimea yao au mazao ya mashamba yao. Wanasherekea kushukuru Mungu sababu ilikuwa ni siku ya mavuno tena, hiyo siku ya Shavuot, yaani siku 50 baada ya Pesha, siku 50 baada ya Pasaka ilikuwa ni siku ya mavuno. Wanaenda kuvuna, wanapata mavuno, wanashukuru Mungu kwa mavuno ambao wameyapata. Wanaita ile ndio siku kuu ya nini? Ya Shavuot au Pentecost. Tuko pamoja? Okay. Sikukuu ya tano inaitiwa Sukkot. Sawa? Hebu fungua kitabu cha Walawi 23:34. Walawi.
Combien?
Walawi, si nimeandika hapa Walawi 23:34. Sukkot, umeshafika hapo au niongee kwanza?
Ongea.
Okay. Sikukuu ya Sukkot au kwa lugha nyingine inaitwa sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya mabanda. Mambo ya Walawi 23:34. Katika hii sikukuu wanasherekea nini Wayahudi? Kwanza hii sikukuu mjue ya kwamba inasherekewa mwezi wa Tishri ambao ni mwezi wa 7. Katika hii sikukuu narudilia tena, inasherekewa siku ya 15 mwezi wa 7, yani mwezi wa Tishri.
Wanasherekea safari yao ya kutoka katika nchi Misri, jinsi walivyokaa jangwani, yani ile safari yote yao nzima. Tunapatana vizuri eh? Ile safari yao yote nzima ya kutoka utumwani, wakakaa jangwani, kwa sababu katika jangwa walikuwa wanajenga mabanda, wanajenga kibanda, wanakaa mkile kibanda, tena wanafungula kibanda, yani nguzo ya moto au wingu ikigeuka twende hivi, wote wanafungua mabanda, wanaenda. Wanafika fasi nyingine, nguzo ya moto inasimama na wao wanasimama, wanajenga kibanda pale, wanakaa pale. Nguzo ya moto ikisema, Musa anasema ale tusimame twende hivi, tena wanafungua vibanda, tena wanaanza safari. Bakifika mahali tena wanasimama, tena wanakaa. Miaka 40 wako katika safari kama hiyo. Kwa sasa wakaamua wafanye sikukuu ya mabanda ambayo Mungu aliwaambia. Sawa? Sasa hiyo sikukuu ya vibanda hiyo ndo wakaita nini? Sukot, ambayo ilikuwa inasherekewa mwezi wa Tishri. Mnanipata vizuri eh? Sikukuu nyingine ya sita ni Yom Kippur. Yom Kippur. Yom Kippur au Yom Kippur. Hii sikukuu ya Yom Kippur inaitwa sikukuu ya upatanisho. Ukisoma kitabu cha Walawi 23:27, inaitwa sikukuu ya nini? Ya upatanisho. Katika sikukuu hiyo wanasherekea nini? Yom Kippur. Kwanza katika Yom Kippur wanaenda kuomba Mungu msamaha awasamehe dhambi zao. Katika Yom Kippur wanaomba Mungu aandike majina yao katika kitabu cha uzima, sababu kuna vitabu viwili, sawa? Kuna kitabu cha mwana kondoo na kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo kuna vitabu hivi viwili. Hili ni somo nyingine ndefu sana ambalo tutaliingilia siku moja. Sababu nasikia watu wanasema jina lake lilifutwa kwenye kitabu cha uzima. Jina lake limeandikwa. Oh, andikisheni majina. Nasema hawa watu wanaelewa wanachokiongea kweli? Hawaelewi wanachokiongea. Okay. Sasa katika sikukuu ya Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho, hii wanaisherekea siku ya 10 ya mwezi wa 7, yani mwezi wa Tishri. Ni siku ambayo wanamuomba Mungu msamaha wa dhambi zao. Wanaenda kumlilia Mungu, wanasema Mungu tusamee, Elohim, Adonai, El Shaddai. Wanavaa zile kofia zao, wanaenda mbele ya ule ukuta, Mur de lamentation. Si mnajua ule ukuta ambao ulibaki? Okay, wanavaa nguo nyeusi kuonyesha kwamba wao ni wenye dhambi, ni wachafu. Kwa hiyo wanaenda mbele ya ule ukuta, wanagonga gonga vichwa kwenye ule ukuta, Adonai, Adonai, Elohim, El Shaddai, Elohim. Na unachukua kale kahitaji kako unacho naingiza ndani ya ule ukuta. Sababu ukifika pale kwenye ukuta kuna tu makaratasi, watu wanaacha wanaingiza ingiza mle, wanaamini Mungu atawajibu. Sasa hiyo sikukuu ndio inaitwa Yom Kippur. Ni Mungu aliwaambia waisherekee na inasherekewa mwezi wa Tishri. Tuko pamoja? Okay. Sikukuu inayofuata ni sikukuu ya Tu Bishvat. Hii ni V. Sawa? Hii ni V. Bishvat. Tu Bishvat. Inasherekewa tariki 15 ya mwezi wa Shevat. Katika sikukuu hiyo wao wanasherekea miti, Wayahudi hao au wanasherekea mimea, matunda ambayo wako nayo, sababu wanaamini ni Mungu ndo amewapa miti, ni Mungu ndo amewapa mimea. Yaani wanasherekea tu kile kitendo cha wao kupata miti, kitendo cha wao kupata mimea. Sikukuu ya 8 ni sikukuu ya Purim. Purim hii wanasherekea tariki 14 mwezi wa Adar. Wanasherekea siku zile ambazo walipona kwenye yale mauaji na Amani. Hii imeandikwa katika kitabu cha Esther. Amani ambayo alitamani kuwaua, Esther akawaambia wafunge. Ndio maana katika hii sikukuu ya Purim wanafunga, inatangulizwa kwanza na funga ya siku moja au siku mbili. Baadaye wanasherekea jinsi walivyopona katika yale mauaji ambayo Amani aliandaa ili Wayahudi wauawe. Si mnakumbuka vizuri hiyo? Si Christina, hapana. Nani huyu aliimba ule mama? Kuna mama mmoja aliimba Mtanzania wimbo wa kitu kama hicho. Nasaulika jina lake. Bahati Bukuku. Yes. Esther, wimbo wenyewe unaitwaje? Na maombolezo.
Akawaambia, "E mfalme, ukiona vema," mambo kama hayo, mimi sijui vizuri. Sasa huo wimbo huo ndo unaimba mauaji ambayo Amani alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi. Sasa Wayahudi kwa kupona katika yale mauaji, sawa, kwa kupona katika yale mauaji, sasa wakaweka, wanakuwa na sikukuu mpaka leo ipo, sawa, ambayo inaitwa sikukuu ya tisa inaitwa Anuka. Hii mnaifahamu sana hapa Kongo. Anuka hapa inafahamika sana sababu kuna manabii wengi hapa na wao wana hizi programu za Anuka kwenye makanisa zao. Anuka, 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 Anuka. Kila mwaka wana hizi Anuka. Sawa? Sikukuu ya Anuka ni sikukuu gani? Sikukuu ya Anuka ni sikukuu ya mwangaza. Ni sikukuu ambao wanasherehekea kurejeshwa hekalu. Ni sikukuu ambao wana na haswa watoto ndio waga wanakuwa sana kwenye sikukuu ya Anuka. Sawa? Na inasherekewa mwezi wa Kislev. Wanasherekea muda wa siku 8. Wanasherekea kurejeshwa hekalu, utakaso wa hekalu, na ni sherehe ya mwangaza, la fête de la lumière, la fête de la sanctification. Ndio inaitwa Anuka, sikukuu ya utakaso, sikukuu ya kukubali jinsi wamerejeshewa nini hekalu. Sikukuu ya mwisho ya 10 ambayo nimeorodhesha mimi ni Rosh Hashana. Rosh Hashana kwao ndo kama vile mwaka mpya. Sasa usiulize mbona vipi wanasherehekea mwaka mpya Tishri wakati mwezi wa kwanza ni Nisan au Abibu? Katika kalenda ya Kiyahudi kuko miaka mpya tatu. Katika mwaka mmoja wanasherehekea mwaka mpya mara tatu. Ina maana Nisan au Abibu wanasherehekea mwaka mpya. Tishri pia tariki 1 mwezi wa Tishri tena wanasherehekea mwaka mpya. Sababu ni kalenda yao inafanya hivyo. Tutaingilia huko, tusiende huko haraka. Kwa hiyo hii Rosh Hashan kwao ni mwaka mpya. Wanakwenda wanasherehekea mwaka mpya. Sasa hizi ndo sherehe za Kiyahudi. Amen. Na kitu ambacho tumeona katika hizi sherehe za Kiyahudi, kila sherehe ni Mungu aliwaambia na akawaambia kwa nini washerekee na wakati gani washerekee. Ina maana katika hizi sherehe zote 10 ambazo nimeweka hapa, hakuna sherehe ambayo Mungu hakuwaambia kwa nini washerekee na tariki gani washerekee. Kwa sherehe zote ambazo Mungu alitoa, aliwaambia kwa nini washerekee na tariki gani washerekee. Sasa pointi ya kwanza ndio hii inaanza sasa. Unga unga ya Wakristo ikaanzia wapi? Kuungaunga mambo. Kujaribu kufanya mambo yafanane ikaanzia wapi? Mnifuate sasa. Hivi si mnaelewa vizuri eh? Kuko swali hapa hivi? Hii nafikiri iko wazi sana, nafikiri kila mtu ataelewa. Tuanze kwanza Pasaka. Si Wakristo na sisi tunasherehekea Pasaka. Sasa ukiangalia katika kitabu cha Biblia Agano Jipya hakuna kitu Pasaka. Ukiangalia katika Agano Jipya Yesu hakusema tusherekee Pasaka. Sasa inakuwaje sisi Wakristo tunasherekea Pasaka? Imetoka wapi? Imetoka hapa. Nataka sasa niwaonyeshe mahali ambapo imetoka. Tunafuatana vizuri eh? Good. Tuliposoma katika Biblia katika kitabu cha Kutoka 12:17 hadi 19 na mambo ya Walawi 16:1, tuliona Mungu aliambia wana wa Israeli washerekee siku kuu ya Pasaka ambayo inasherekewa mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisan, inaanza tariki 14 mpaka tariki 22. Na mwezi wa Nisan au mwezi wa Abibu katika kalenda yao ya Kiyahudi ni sawasawa na mwezi wa Mei au wa April katika kalenda yetu ya Kigregoria. Tunapatana vizuri eh? Nafikiri nilitoa hiyo katika episode ya kwanza. Mwezi wa Abibu au mwezi wa Nisani, maana yake mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, ni sawasawa na mwezi wa April, yani mwezi wa 4 au mwezi wa Mei au mwezi wa 5. Sawa? Ina maana katika mwezi wa Nisan au katika mwezi wa Abibu, mwezi wa Kiyahudi, kuna sehemu mbili ya miezi yetu. Kuna sehemu ya mwezi wetu wa April, yani mwezi wa 4, na kuna sehemu ya mwezi wetu wa Mei. Mmeelewa vizuri hapo? Sasa katika hii sherehe yao ya Pasaka, wao Wayahudi pamoja na sherehe ya mikate isiyotiwa chachu walisherekea nini? Uhuru wao. Tunapatana vizuri?
Walisherekea nini? Uhuru wao, kukombolewa kwao kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Mungu akawaweka huru dhidi ya utumwa. Sasa ikaja ikaanguka, Yesu na yeye akasulubiwa siku hiyo hiyo ya siku ya Pasaka. Tunapatana vizuri eh? Muone wapi kwenye unga imeingia. Ina maana Yesu alikuja akasulubiwa siku hiyo hiyo ya Pasaka. Ilikuwa ukisoma Biblia hapo vizuri katika kitabu cha Mathayo, Luka, Marko, utaona ni hivyo tu kwamba Yesu alisulubiwa, ilikuwa siku ya sikukuu ya Pasaka ikiambatana na mikate isiyotiwa chachu. Sasa Wakristo sasa ungaunga ikaingia hivi sasa, mambo sasa ya kubrikole, ya kuungaunga. Kama hawa wenzetu wanasherekea Pasaka sababu walipata uhuru, walikombolewa kutoka nchi ya Misri, na ni siku hiyo hiyo ya Pasaka ndiyo Yesu wetu na sisi naye alisulubiwa, na Yesu alisulubiwa ili kutuweka huru dhidi ya dhambi. Unaona hapo sasa eh? Ina maana wao watasherekea Pasaka yao ya kutoka Misri, na sisi pia tutasherekea Pasaka yetu, kwa sababu Yesu wetu naye aliuawa siku hiyo hiyo ya siku ya Pasaka, na Yesu wetu pia aliuawa ili kutuweka huru. Mnapata ungaunga ya kwanza hiyo eh? Ndo kwenye kumetoka Wakristo kuanza kusherekea nini? Pasaka. Lakini katika Biblia haipo, hakuna mahali ambapo Yesu alisema tusherekee Pasaka. Siku ya Pasaka tujuacho sisi alichofanya Yesu, alikula meza ya Bwana. Meza ya Bwana maana yake nini? Sababu meza ya Bwana ina mambo mawili: kukunywa divai, kukula mkate na kuoshana miguu. Ndo mambo matatu ambayo yamelala katika meza ya Bwana: kukula mkate, kukunywa divai na kuoshana miguu. Sasa hicho ndo kitu pekee ambacho Yesu alifanya, na akatuagiza na sisi kwamba fanyeni hili kwa kunikumbuka. Lakini hakusema ya kwamba tufanye sherehe iwe sikukuu. Hapo ndo kwenye kulitoka unga unga ya kwanza, ndo kulitoka Wakristo sasa wakaungaunga mambo pale, wakaungaunga mambo pale, na wao wakapata Pasaka yao. Mumeelewa vizuri? Mmeelewa wapi kwenye Pasaka imetoka? Kuko mwenye kuna swali pale? Hapana eh? Ina maana Pasaka imetoka kwa nini? Kwa sababu siku ambayo Yesu alikufa ilikuwa ni siku ya Pasaka ya Wayahudi, na Wayahudi Pasaka yao wanasherekea uhuru wao wa kutoka katika nchi ya utumwa. Wakristo sasa na sisi sasa ni hapa majuzi tu kama Yesu alikufa siku ya Pasaka na Pasaka wanasherekea uhuru dhidi ya utumwa, na sisi pia Yesu alikuja ili atuweke uhuru dhidi ya dhambi. Ina maana Yesu wetu naye alikufa siku ya Pasaka ili atuweke uhuru dhidi ya dhambi, na sisi pia tutasherekea nini? Pasaka. Maana yake na sisi tumekuwa huru dhidi ya nini? Ya dhambi. Mnaona pale wakaungaunga mambo kwa inji inaonekana kama ni mazuri eh? Sinaona kama ni mazuri vile, lakini sio neno, sababu Yesu hakutuambia tufanye. Hawa waliisherekea kwa sababu waliambiliwa na Yehova wafanye hivyo katika Agano la Kale, na walikuwa ni Wayahudi, lakini sisi hatukuambiliwa na Yesu wetu tufanye hivyo. Mmeelewa ungaunga ya kwanza? Twende sasa. Si Yesu anakufa siku hiyo, baada ya siku 50 si wanasherekea Shavuot, yani siku ya mavuno, si ndio siku ya Pentecost? Na pia baada ya siku 50 ilipofika siku hii hii ya Shavuot, Roho Mtakatifu na yeye akashukia wana wa Israeli, wale ambao walikuwa gorofani juu, wale wa mitume. Sawa? Wao tulisema siku ya Shavuot au Pentecost wanasherekea kushuka kwa amri 10 kutoka mbinguni, si ndio hivyo eh? Na wanasherekea pili mavuno yao. Sasa hii siku ilipofika ya hii sherehe ya Shavuot, yaani ya Pentecost, Roho Mtakatifu naye akashuka. Wakristo tena wakaungaunga wakasema kwa vile jinsi hawa wenzetu hii siku ya 50 baada ya Pasaka wao wanasherekea Mavuno na kushuka kwa amri 10 kutoka mbinguni, eh? Na sisi siku hii hii ndo Roho Mtakatifu ameshuka, na sisi pia tutasherekea siku hiyo hiyo, ila sasa sisi tutasherekea kushuka kwa Roho Mtakatifu. Mnaelewa vizuri, eh? Hivyo ndivyo gisi Wakristo wakaanza kusherekea nini? Pentecoste. Mwezi ule ule, yani mwezi wa Abibu, yani mwezi wa April, mwezi wa 4. Are we together?
Yes, we are.
Thank you very much. Wakristo wakaungaunga tena. Ungaunga, mambo ya kuungaunga. Waka hivi Epitafania. Mnajua Epitafania ni nini? Amfahamu Epitafania ni nini, eh? Okay. Epitafania ni sherehe ambayo wanasherekea Wakristo eti Mungu amekuja kuona wanadamu, Mungu ameshuka. Wanasherekea kule Mungu kuwa pamoja na wanadamu. Mnaelewa hapo Epitafania, eh? Wanasherekea kile kitendo cha uungu kushuka, kuungana pamoja na wanadamu. Wakatolika mara nyingi utaona wanaweka kidole mtu, mkono wa mtu na mkono wa mtu kidogo inataka kugusana hivi. Wanasherekea Mungu kuungana na wanadamu, umoja, upendo wa Mungu na wanadamu, mambo ya kuungaunga. Baadaye wakaweka katika hii Epitafania wanasherekea hata wale mamajusi waliokwenda kumuona Yesu. Katika kuungaunga tena wakaweka sherehe ya kupaa ambao wanasherekea mwezi wa 9 Mei, yaani sherehe ya Yesu kutoka duniani kwenda mbinguni kwa Baba. Hizo ndizo sherehe 1, 2, 3, 4 za Kikristo. Sherehe ambazo walizoungaunga wao wenyewe wakaziungaunga, lakini Yesu hakuna mahali alisema ya kwamba wazisherekee. Tuko pamoja? Sasa Christmas ikoje? Si ndio yenyewe tujaongea na ndio pointi yetu. Si ndio hapa? Voilà. Nitegee sikio sasa. Nitegee sikio. Hebu angalia hapo nimekula dakika ngapi? Noeli ni nini?
Kakande.
Okay. Noeli ni nini? Siku na moja wanaita Noeli, wengine wanaita Christmas. Neno Noeli lilionekana kwa mara ya kwanza kabisa katika karne ya 12. Hapo naanza historia. Ni neno la Kilatino. Noeli ni neno la Kilatino ambalo linamaanisha Natalis Dies. Maana yake siku ya kuzaliwa ya Mungu. Wanaelewa vizuri hapo? Noeli sio neno la Kiebrania. Kuna mtu alikuwa ananiambia eti Noeli maana yake Noel, yaani maana yake Mungu hayupo. Nikasema huyu anadanganya watu mchana kweupe. Noeli sio Noel. Noeli sio neno la Kilatino. Noeli sio neno la Kiebrania. Noeli ni neno la Kirumi. Sawa? Noeli sio neno la Kiebrania, ni neno la Kilatino. C'est un mot latin. Kwa Kifaransa, hiki Kifaransa tunakitafsiri tafsiri kwa Kiswahili. Na hilo neno Noeli maana yake Natalis Dies, yani siku ya kuzaliwa. Sasa ukipanda juu sana katika historia kuhusu hili neno Noeli, neno Noeli lilitokana kwa sababu hiyo ilikuwa ni siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Mungu yule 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 yule, walikuwa wanaiandika hivi, Mungu yule. Tunapata vizuri eh? Huyo Mungu yule, huyo Mungu yule maana yake ni alikuwa ni Mungu jua, Solitis Invictus, na alikuwa ni Mungu ambaye anasherekewa nyakati zile. Na hata pia katika Rumi walikuwa wanasherekea huyu Mungu ambaye alikuwa anaitwa Mungu jua, Solitis Invictus. Mahali pengine wanamuita yule. Sasa hilo neno yule ndo likaanza kugeuzwa katika kulitamka kulingana na miji ya watu. Miji fulani kuliko kumtamka yule wakawa wanamtamka Jole. Sawa? Miji mingine wakamtamka Joel. Na miji mingine wakamtamka Noel. Naelewa vizuri hapo eh? Ila Noel chanzo chake kabisa ni yule.
Ambaye neno lilienda linabadilika badilika kulingana na lafuzi za watu kutokana na mahali kwao. Hapo tuko historia zamani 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 zamani, sawa eh? Kwa hiyo huyo ambaye alianza kuwa yule, baadaye kufika eneo fulani akaanza kuitiwa Joel, baadaye Geoel, baadaye kufika Urumi wakamwita Noel. Ili neno likachukuliwa rasmi kuwa kama sasa ni sherehe yake. Kwa hiyo huyu Mungu alikuwa anasherekewa tariki 25 kuanzia 22 mpaka 25 Disemba. Mmeelewa neno Noel? Mmeelewa maana ya neno Noel? Mmeelewa maana ya neno Noel?
Sielewa sawa.
Haujaelewa sawa?
Ndiyo.
Nasema hivi, kwa leo hii neno Noel ni neno la Kilatino, ni neno la Barumi, ni neno la Roma, sawa? Ni neno ambalo linatoka Rumi, na hilo neno maana yake siku ya kuzaliwa, ndo kwenye neno Noeli limetoka hapo kwa mara ya kwanza, sawa? Au kwa historia ya kisasa ni neno la Kilatino Noel ambalo linamaanisha Natalis Dies, ina maana siku ya kuzaliwa ya Mungu. Natalis Dies maana yake siku ya kuzaliwa ya Mungu, siku ya kuzaliwa ya Mungu ndo maana ya neno Noel. Unaelewa pale?
Ndiyo.
Okay. Sasa ukitoka hapo urudi mbali zaidi katika historia, neno Noel linatokana na Mungu yule. Kuna Mungu alikuwa anaitwa Yule. Huyu Yule ni Mungu jua. Kwa lugha nyingine wanamuita Solstice d'hiver kwa Kifaransa. Yaani alikuwa Mungu jua ambaye alikuwa anaonekana baada ya ule wakati wa mvua au wakati wa kibaridi, Mungu tena anaanza kuonekana kuna ambaye ndiye alikuwa anaitwa Mungu jua. Yaani ni jua hili hili tu ndio walikuwa wanaabudu. Jua hili hili. Sawa? Sasa huyu Mungu yule, huyu Mungu yule, huyu Mungu jua huyu, wakawa wanabadilisha jinsi ya kumuita kulingana na mamilie. Si kwa mfano Wakongomani hapa, preza si ndio Kifaransa? Ukienda Burundi wanasema pereza. Pereza. Ukienda Rwanda wanasema pereza. Unaona, ni neno ile ile pereza, lakini linabadilika kulingana na rafudhi ya watu wa mahali fulani. Kwa hiyo ule ule yule naye akabadilika, sehemu fulani wakamuita Joel, sehemu mahali pengine wakamuita Joel, mahali pengine wakamuita Noel, lakini linatoka kwa Mungu jua ambaye anaitwa Yule. Unaelewa maana ya pili ya neno Noel?
Ndiyo.
Aha, hizo ndo chimbuko za neno Noel. Sasa neno Christmas limetoka wapi? Neno Christmas ni neno ambalo liliingizwa na Waingereza hapa majana tu, hapa majuzi juzi. Neno Christmas wala sio la siku nyingi. Ni Waingereza wa Kimidiani ndio walioingiza neno Christmas. Ina maana mkusanyiko wa Kristo, la messe de Christ, Mass of Christ. Wao walikwepa hili neno Noel sababu walijua kwamba hii ni siri nzito. Ndo kuliko kuita Noel, wao wakaanza kuita Christmas. Lakini Noel ndio neno lilianza kwanza. Sasa hawa Waingereza wakasema, na sisi tuingie hiyo Noel. Huyu sisi wacha tuweke Christmas. Ndio wakaweka Christmas. Mmepata vizuri?
Ndiyo.
Okay. Sasa tariki 25 Disemba zilitoka wapi? Si ndio hivyo eh? Yaani nataka niwe haraka hapa nisile muda mwingi. Nifuate vizuri hapa. Acha fujo wewe. Ilikuwa kwenye karne ya 4 chini ya uongozi wa mfalme Konstantino wa kwanza na Papa Libere katika mkutano wa Nikea ndiko ambako walileta hizo tariki 25 Disemba. Ilikuwa karne ya ngapi? Ya 4. Chini ya uongozi wa mfalme Konstantino wa kwanza na Papa Libere katika mkutano wa Nikea. Nataka msifuate vizuri hapa. Nikea ni mji ambao kwa sasa unaitwa Iznik, ni huko Uturuki au Betania, ndiko ambako walifanya mkutano. Huyu Papa Libere pamoja na mfalme Konstantino wa kwanza ambaye alikuwa empereur. Ila kuna tofauti kati ya un roi et un empereur, lakini Kiswahili inatamkia wote mfalme tu. Sawa? Nifuate vizuri hapa.
Sasa kulikuwa mzozo kuhusu baadhi ya pointi katika imani la Kikristo. Huyu Konstantino wa kwanza kuna ndoto aliota kwamba amepata ushindi kupitia msalaba. Na kweli akaenda vitani, akapigana, akapata ushindi kupitia msalaba. Kwa hiyo Konstantino akaona kama vile Mungu anamuita awe Mkristo. Sasa yeye Konstantino alipochukua madaraka, kumbuka alishinda vita kupitia msalaba. Kwa hiyo alipochukua madaraka akaona cha kwanza aboreshe Ukristo. Na kwenye Ukristo kulikuwa baadhi ya pointi ambazo maaskofu walikuwa hawaelewani. Yaani mchezo huo huo tu kama ambao umechezwa leo na TAG. TAG kule Tanzania kuna mchungaji mmoja askofu mkubwa ameachana na wenzake akaenda kuanza mengine. Sawa? Na sasa nimesikiliza video zote mbili. Nimesikiliza video ya kwake yeye akiongea kwa nini ameacha TAG, na TAG maana yake Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo na nimesikiliza video pia ya maaskofu waliobaki walipokeaje kuondoka kwake kutoka TAG. Sasa wakati nasikiliza hizo video mbili nikakumbuka ndo jambo lile lile. Yaani haya matatizo haya ya watu kuachana katika imani sababu ya pointi baadhi hayajaanza leo. Kumbuka wakati pia wa mfalme Konstantino wa kwanza yalikuwepo. Sasa mfalme Konstantino wa kwanza akaita maaskofu wote wa himaya yake, wakaenda wakakutana katika nchi inayoitwa Nikea ambayo kwa leo inaitwa Iznik. Ni wapi? Ni Uturuki. Nyakati hizo ilikuwa pia ni himaya ya utawala ya mfalme Konstantino wa kwanza ambaye ni mfalme wa Rumi nyakati zile. Akakusanya maaskofu zaidi ya 300. Wakakutana ili kuanza kujadili baadhi ya pointi zinazoleta mzozo. Naelewa vizuri hapo eh? Na katika hizo pointi kulikuwa pointi ya uungu wa Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo ni Mungu? Au je, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Au je, Yesu Kristo aliumbiwa? Baadhi ya maaskofu walikuwa na msimamo wao wakisema Yesu Kristo ni Mungu. Maaskofu wengine walikuwa na msimamo wao wakisema Yesu Kristo sio Mungu. Kwa hiyo Konstantino wa kwanza akaitisha kikao. Hicho kikao kilianza tariki 20 Mei na kumalizika tariki 23 Julai, ambacho kilikusanya zaidi ya maaskofu 200 na ulikuwa mwaka wa 300 kitu kama hicho. Kwa hiyo huo mkutano kuonekana kama mkutano wa kwanza mkubwa sana. Sasa katika huo mkutano, mfuate vizuri hapa sasa. Katika huo mkutano wa Nikea, mnanipata vizuri eh? Wakasema tukutane sisi sote tuunde basi kitu kimoja ambayo itakuwa ni kanisa ya watu wote, na yeyote atakayepingana na hiyo kanisa hiyo tutampiga. Sasa tuunde kitu gani? Ndo wakaunda kanisa Katolika la watu wote. Na nipate vizuri eh? Wakaunda nini? Kanisa Katoliki la watu wote, Eglise Catholique Universelle. Hivi tunaelewana vizuri hapo? Katika mkutano wa Nikea wakasema basi tuunde kanisa hii moja ambayo ndani ya hiyo kanisa tunachukua haya yote ambayo tumekubaliana tunayaweka ndani. Okay? Na asiwe mtu tena wa kupinga hili kanisa. Wale maaskofu wote wakakutana ndo wakaunda kanisa hili moja ambalo ni la wote, vikundi vyote. Kumbuka mlikuwa kikundi cha wapagani, kikundi cha wanaoamini Yesu sio Mungu, kikundi cha wanaoamini Yesu ni Mungu na vikundi vingine. Kisha wakaunda kanisa moja kubwa ambalo linaitwa Kanisa Katolika la watu wote, Eglise Catholique Universelle. Ila huko mbeleni wakagawanyika tena, kukabaki sasa kanisa Katoliki la Rumi na kanisa Katoliki la Uingereza. Ila tusiende huko. Ile ambalo mnaona hapa ni kanisa Katoliki la Rumi, ile ambalo limejenga hapa. Sio tena lile kanisa Katoliki la watu wote. Sababu Rumi pia sasa wakabaki na sehemu yao. Wakatoka katika ule mfumo wa Konstantino wa kwanza wa kuunda kanisa Katoliki la watu wote. Sasa nisikilize hapa. 25 Disemba ilitoka wapi? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Okay. Tulisema ya kwamba Rumi ya kipagani walikutaniwa wanaabudu Mungu jua.
Kabla ya Ukristo kufika nchi ya Italia, walikuwa na siku kuu ya kuzaliwa kwa Mungu Solis Invictus. Sikukuu hiyo iliitwa Dies Natalis Solis Invicti, yaani sikukuu ya kuzaliwa ya Mungu jua asiyeshindwa, ambayo ilikuwa ni tariki 25 Disemba. Sasa kunakuwa muungano wa kanisa moja ambayo nyinyi Rumi ya kipagani muache na nyinyi Rumi ya Kikristo muache, sote tuungane tuweke kitu hiki kimoja ambayo itakuwa ni kanisa Katoliki ya watu wote. Sasa kama watu wanaungana, maana yake tutachukua sehemu ya upande huu na sehemu ya upande huu tuchange, alafu tufanye kitu cha pamoja. Umenipata vizuri eh? Upande huu ni Rumi ya kipagani, upande huu ni Rumi ya Kikristo. Kwa hiyo sasa inabidi wote wachangane ili waunde kitu hiki kimoja. Sasa katika kule kuchangana, katika kule kuwa wote wawili pamoja ili waunde kitu kimoja, ndo wakachukua hizi tariki 25 Disemba za Dies Natalis Solis Invictus, yaani za yule, yaani za Noeli, wakazigeuza kuwa sasa tariki za kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Sababu huyu yule pia Mungu jua alikuwa anawakilishwa na mama mwenye kuwa na mtoto. Mnaona hapo kwenye 25 Disemba ilitoka eh? Yaani ilikuwa au iko ni tariki ya kusherekea Mungu jua, Solstice d'hiver. So hivyo ndivyo gisi tariki 25 zikaingizwa katika Ukristo baada ya mapatano ya mkutano mkuu wa Nikea, ambao maaskofu ndio waliopatana, lakini sio agizo la Yesu. Yesu hakuagiza watu washerekee kuzaliwa kwake. Watu walianza kusherekea kuzaliwa kwake baada ya wao kupatana ili tukae pamoja tupate amani. Mnaelewa? Mnaelewa? Vous comprenez? Okay. Sasa Yesu hakuambia hivyo. Je, ni Yesu ndo alisema tusherekee hizo tariki? Hapana. Kwa hiyo sasa ni sherehe ya kishetani, sio sherehe ya Kikristu. Ni sherehe ya Solstice d'hiver, ni sherehe ya yule, ni sherehe ya Dies Natalis Solis Invicti. Ndo maana hatuisherekei, sababu ni sherehe ya kishetani, sio sherehe ya Mungu, sio sherehe ya kweli, ni sherehe ya shetani. Ndo maana leo hii katika sherehe hiyo ya Christmas ndo kunatendeka ushetani wote, na kuzimu pia inaisherekea hii Christmas sababu ni sherehe yao. Ushaona sherehe gani ya Ukristo mpaka wapagani wote wanasherekea? Sherehe gani ya Ukristo mpaka mapepo pia inasherekea? Kwa hiyo hakuna sherehe ya Christmas ambayo ni sherehe ya Kikristo, ila ni sherehe ya nini? Ya shetani, ni sherehe ya Ibilisi, ni sherehe ya mapepo. Hivyo ndivyo gisi watu walivyoungaunga hizo sherehe, na ndio chanzo au chimbuko cha sherehe ya Christmas au sherehe ya Noeli. Kifupi ni sherehe ya Mungu jua, Solstice Invictus. Sawa? Sherehe ya Mungu nani? Jua. Sasa huyu Mungu jua huyu yuko katika kanisa Katoliki mpaka leo. Ndo kale ka Ukaristia kawa ambako wanakula karangi ya mviringo, na hii siku hii wanakula hako kakitu. Je, ule mkate wa Yesu ulikuwa wa rangi ya mviringo? Mkate wa Yesu ulikuwa mviringo hivi? Wao ka Ukaristia kao kwa nini ni ka mviringo? Kwa nini wasichukue mkate tu wavunje vunje pale? Kwa nini? Kwa nini wasipige mkate usiokuwa chachu na wakauvunje pale? Kwa nini tu mpaka waletee watu tule tu vitu? Yesu yeye wa kwake aliuvunja pale mbele ya macho ya watu wote, si ni hivyo? Sasa wao kwa nini mpaka waletee watu tu vitu? Kwa nini wasivunje pale? Wakikutana pale mapadri 200 wanavunja mkate, hata kama mko na kusanyiko la watu 10,000, si watakula?
Lakini wao hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu wanasherekea Mungu jua. Ina maana katika lugha nyingine, kanisa Katoliki sio kanisa la Kikristo, ni kanisa la kishetani ambalo ndani wanaabudu Mungu jua. Amen. Sasa hii sherehe ikapenyeza vipi katika makanisa ya Kipentekoste? Hii sherehe ikapenyeza vipi katika makanisa ya Kiprotestanti? Si ndio hapo eh? Ni hivi, Martin Luther, si ndio mwanzilishi wa kanisa za Kiprotestanti ambaye aliorodhesha makosa 99 ya kanisa Katoliki na akaprotest, akafanya maandamano dhidi ya kanisa Katoliki. Alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo ametoka kanisa Katoliki akiwa ni padri. Nakumbuka mtu akiwa ni padri wa kanisa Katoliki, maana yake hana elimu nyingine kichwani isipokuwa elimu ya kanisa Katoliki. Hivyo ndivyo gisi akatoka akaanzisha Uprotestanti. Kwa hiyo alipoanza makanisa ya Kiprotestanti akaingia pamoja na ile elimu ya kanisa Katoliki, na wao pia wakaendelea kula ule mkate tariki zile zile. Hivyo ndivyo gisi ilivyoingia. Makanisa ya Kiprotestanti pia ni hivyo hivyo. Nani makanisa ya Kipentekoste pia ni hivyo hivyo. Wote wanatoka kwenye chimbuko moja ambalo chimbuko hilo ndiyo mama wa makahaba. Sasa hawa wanakuwa mabinti wa makahaba. Ndio maana sisi sio wa Protestanti, sisi sio wa Pentekosti. Sisi ni bibi harusi. Chimbuko letu sisi sio huyu mama wa makahaba. Ndio maana wa Protestanti ni binti za makahaba, wa Pentekoste ni binti za mama wa makahaba, na mtoto wa kahaba ni kahaba. Ndio maana na wao wanaiga tabia za mama yao Katoliki. Hivi mnaelewa vizuri eh? Katika mtindo mfumo ule ule, ila kwa picha nyingine. Sasa sisi kanisa letu au imani letu alitoki kwa huyu mama wa makahaba ambaye amenenwa katika kitabu cha Ufunuo. Si mnajua mama wa makahaba? Si maana yake ana watoto makahaba, na yeye sasa ndo mama yao. Hivi kanisa mama ni kanisa gani?
Kanisa mama Katoliki.
Si ni Katoliki? Na wao wenyewe wanajitaga sisi ni kanisa mama. Na ni kweli wao ni kanisa mama, lakini mama wa makahaba. Sasa hawa makahaba hawa ndo hawa wa Protestanti, ndo hawa wa Pentekosti ambao wanaendelea kuiga mfumo wa mama yao. Ndio maana katika makanisa ya Kipentekosti na ya Kiprotestanti kuna wale pia wanavaa makanzu kama mama yao kahaba, mtindo ule ule, maabudu yale yale. Sitaki kutaja majina ya makanisa, ila kuna makanisa ukiingia unafikiri uko kanisa Katoliki vile vile. Ili ni neno la Bwana. Amen. Jean Jonathan, kosha mkumgulu wako pale. Angalia angalia viatu. Kwa hiyo mtindo ule ule, mfumo ule ule kutoka kwa nani? Kwa mama yao. Sasa sisi chimbuko letu ni wapi eh? Sisi chimbuko letu ni mitume na manabii. Mnapata vizuri eh? Mnaelewa vizuri? Chimbuko letu sisi sio mama wa makahaba. Chimbuko letu sisi sio mkutano wa Nikea. Sisi chimbuko letu ni Paulo. Chimbuko letu ni nani?
Paulo.
Paulo. Chimbuko letu ni nani?
Paulo.
Paulo. Chimbuko letu sio mkutano wa Nikea. C'est l'apôtre Paul. Ndo kwenye sisi tunatoka. Kwa hiyo sisi tunatoka na ile injili ya mtume Paulo, ndo tunashuka nayo sasa. Ule msululu ule, gisi ilitoka kwa mtume Paulo, ikaja ile injili ikaja inatembea, ile injili ikaja inatembea, ikatoka kwa Paulo, ikaenda kwa Polikarpo, sawa eh? Ikatoka kwa Polikarpo, ile injili ile ikaenda kwa Kolomba, ikatoka kwa Kolomba, ile injili ile ikafika mpaka kwa ndugu Branham. Ikatoka kwa ndugu Branham, ile injili ndo tuko nayo leo. Ndo hii moja hii ya ule utakaso, lakini haitoki kwa mkutano wa Nikea. So hivyo ndivyo jinsi hizi tariki 25 Disemba zilivyoingia. Amen. Nafikiri mmeelewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana, hiyo ndiyo sababu sisi hatusherekei Christmas. Ni kwa sababu ni sherehe ya kishetani, ni sherehe ya kimapepo ambayo haina chimbuko lolote. Yesu hakutuagiza kuifanya. Kuna agizo tatu ambazo Bwana alituagiza tufanye. Agizo la kwanza ambalo Yesu alituagiza twende tukafanye ni kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Si ndio hivyo? Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkafanya mataifa kuwa wanafunzi. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atapotea. Kwa hiyo tumeitwa kwenda duniani kote kufanya mataifa ambao ni sisi, kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Agizo lingine ambalo tumepewa na Yesu ni kula meza ya Bwana. Yesu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ina maana agizo la kwanza ni kwenda kutangaza habari na kubatiza watu. Kifupi, agizo la kwanza ni kubatiza watu. Agizo la kwanza ni kufanya watu waamini Yesu. Agizo la kwanza ni kutangaza Injili. Sawa eh? Agizo la pili ni kula meza ya Bwana. Na agizo la tatu ni kuoshana miguu. Sababu kula meza ya Bwana ni kunywa mkate na divai pamoja na kuoshana miguu. Mkila meza na hamjaoshana miguu, maana yake hamkula meza, mlifanya mzaa. Unanipata vizuri eh? Mkila meza na hamjaoshana miguu, kila mtu hajaosha mwenzake miguu, maana yake hamkula meza ya Bwana, mlifanya mzaa mzaa. Meza ya Bwana inapoliwa lazima watu waoshane miguu, wanawake waoshe wanawake, wanaume waoshe wanaume, kila mtu aoshe mwenzake. Wewe unavua kiatu, mwenzako anajifunga taulu kiunoni, anakuogesha kwenye vidole vyako vya miguu, anakuogesha mguu wote mpaka hapo. Yesu ndiye aliyefanya hivyo na akatuagiza na sisi tulifanya. We, ni jambo la unyenyekevu mkubwa. Nioshe miguu yako, sijui unatoka wapi, sijui ulikanyaga mavi. Sikujui, sijui baba yako, sijui mama yako, ulikanyaga mavi, nije tu nikuoshe miguu. Si unaona? Jonathan anacheka. Nasikia sijui ulikanyaga mavi. Kuko wengine wanakuja kanisani ni wachafu, alikanyaga hata mavi, anakuja tu, lakini unalazimika kumuosha miguu, ishara ya unyenyekevu. Anavua viatu vyake, anaingiza viatu vyake ndani ya beseni ya maji, na wewe una taulo unamuosha miguu yake yote miwili na unaipanguza. Na yule ambaye wewe unamuosha miguu, yeye anaweka mikono yake juu yako anakuombea. Bwana bariki huyu mpendwa kwa unyenyekevu ambao amefanya, amekula meza yako na hivyo ananiosha miguu. Wewe unamaliza kumuogesha na yeye pia anakuogesha miguu. Hiyo ndivyo gisi meza inavyokula, na mnaifanya baada ya kumaliza kula mkate na divai. Kwa hiyo hizo ndizo agizo ambazo Bwana alitupatia za kufanya, ndizo ambazo sisi tunafanya kanisani kwetu. Hivi tutakuwa na meza katika mkesha wa mwaka mpya. Tutakuwa na meza katika mkesha wa mwaka mpya. Sawa? Tutakuwa na meza katika Rosh Hashana. Rosh Hashana yetu ni Januari 1. Ndio Rosh Hashana yetu. Kwa Rosh Hashana yetu tutakuwa na mkesha. Na katika huo mkesha tunakula meza ya Bwana. Sababu Yesu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Lakini hakusema tusherekee kuzaliwa kwake. Hapana. Ina maana ni sherehe ya kishetani, ni Ibilisi alijipenyeza katika Ukristo akaingia na akapata nafasi. Kifupi ndio hivyo. Nafikiri nimemalizia hapa. Hii si ngumu, Wakristo wa Bwana waelewe, na hii ndio final ya hii episode ya kwa nini hatusherekei Christmas. Kuna swali? Aha, sawa. Uliza. Patia Christina. Christina nataka aulize swali.
Wanasema Christmas ni siku ya Yesu kuzaliwa.
Yes.
Na wanasema na kwa 25. Sasa Yesu na wanasema haikuwa haina njoo date kusi wa Kristo. Sasa date ya Yesu kuzaliwa ilikuwa date gani?
Huyu alifuata episode ya kwanza kweli?
Sikuwa.
Ah, so unaona kweli. Ndio matatizo ya kutokufuata episode ya kwanza. Katika Biblia njia pekee ya kujua mwezi Yesu aliozaliwa ni kupitia Zakaria ambaye ni baba yake mzazi wa Yohana Mbatizaji na Elizabeth. Kwa hiyo tulipiga mahesabu, ndio episode ya kwanza. Wewe sasa nenda YouTube uangalie. Ndio episode ya kwanza tukaja kuangalia kwamba Yesu alizaliwa mwezi wa 4. Ina maana kwa katika kuona kwa haraka haraka hapa, mwezi aliozaliwa Yesu tena ndio mwezi aliokufa. Tuna uhakika ya mwezi aliokufa tu. Sawa? Sababu tunajua kwamba ilikuwa ni siku ya Pasaka. Na Pasaka inasherekewa mwezi wa Abibu. Ina maana Yesu alikufa mwezi wa 4. Hilo halipingiki, kila mtu analijua hilo. Na baada ya kupiga mahesabu pia tukaja kuanguka Yesu pia alizaliwa mwezi huo huo wa 4.
Ina maana mwezi aliyokufa Yesu wa 4 ndio mwezi pia aliyozaliwa Yesu. Ila tariki sasa ndo hatujui. Sawa? Lakini ndugu Branham Mungu alimfunulia. Ndugu Branham Mungu alimfunulia akamwambia ya kwamba Yesu alizaliwa tariki 10 mwezi wa 4. Mahali pengine akasema tariki 6 mwezi wa 4. Kwa hiyo ni katikati ya hizo tariki hapo za mwanzo za mwezi wa 4 au 10 au 6 ndo atakuwa Yesu alizaliwa. Ila tunajua pia Yesu alikufa mwezi wa 4, mwezi wa 4. Ilikuwa mwezi wa Abibu sababu ilikuwa ni siku ya Pasaka. Swali lingine?
Sie hatuwezi organize yo kama itakuwa le 10, kama ni le 6, sie Wakristo tuorganize na sisi tuanze fêter yo Noël.
No, sisi hatuwezi kuweka sherehe ya Noeli mwezi wa 4.
Yesu hakusema.
Yesu hakusema.
Yesu hakusema.
Situshamaliza hilo tatizo lakini. Yesu hakusema tusherekee kuzaliwa kwake. Eske Yesu alisema tusherekee kuzaliwa kwake?
Hapana.
Hapana. Sherehe ambazo Mungu aliwapa watu washerekee na walikuwa ni Wayahudi. Ndio hizi, ndio maana niliandika hizi sherehe hapa. Niliandika Sabato, Pasaka, sikukuu ya mikate isiyokuwa chachu, Shavuot au Pentecost, Sukkot, Yom Kippur, Toi Bishvat, nikaandika Purim, nikaandika Hanuka na Rosh Hashanah. Ndio sherehe ambazo Mungu alisema watu washerekee Wayahudi. Lakini sasa Kristo Yesu wetu alipokuja hakusema tusherekee sherehe yoyote, ila alitupa maagizo tatu ya kufanya. Kwa hiyo sisi hatuna cha sherehe, ila tuna maagizo ya kufanya. Hivi mmenipata vizuri? Ndio maana hatuwezi kuorganize hiyo Noeli yako ya mwezi wa 4, hatuwezi kuifanya kwa sababu Yesu hajasema tuifanye. Isipokuwa tu huo mwezi wa 4 tunafanya nini? Tunakula mkate, tunakula meza ya Bwana. Ina maana tunakunywa divai, tunakula mkate usiotiwa chachu na tunaoshana miguu.
Sasa hii mkate sio tiwa chachu, ni mkate gani?
Si ni mikate ambayo haitiwi chachu, ambayo haiwekwi chumvi, ambayo haiwekwi sukari, ambayo haipigwi na mafuta. Yaani ni farini tu. Si ndio ile ambayo tunakulaga kanisani. Wakati tunaingia ili kuipiga sisi wazee, sisi ndio tunaipiga ile pale pale siku ile ile. Hatuwekeki mafuta, ni bambula tu. Yaani tunachukua tu maji na unga wa ngano, tunaponda ponda. Hamna cha mafuta, sawa? Hamna cha sukari, hamna cha chumvi, hamna cha dawa ya mkate, hamna chochote kile. Ni unga tu na maji. Tunaponda ponda ule unga na maji, baadaye tuna sukuma sukuma iwe kama chapati vile, baadaye tunakaanga. Ikishakaangiwa baadaye tunakatakata. Basi ndo mkate isiyotiwa chachu. Na kuhusu divai, tunanunua divai sokoni, aidha tunachukua matunda. Tunanunua matunda sokoni, tunatengeneza divai. Au kama hatuna matunda karibu, tunanunua divai. Na vile maombi mengi sana, funga nyingi sana, maichi mingi sana, sababu ni mambo ya Mungu, hamwezi kuifanya hivi hivi. Na hauwezi kuja pale wakati tunapiga huo mkate, hauwezi ukaja hivi hivi. Hapana. Mpaka tuhakikishe kabisa uko vizuri na Mungu. Ndio maana sasa tunaona wakati tunaingia na mkate kanisani pale, mnaona mtu anaingia sura iko vile Roho Mtakatifu yuko kazini pale. Ukila ile vibaya unakufa.
Yeah.
Unakufa kabisa, unazikwa. Au kama hutakufa leo utakufa baada ya miaka kadhaa, au utabaki mgonjwa. Kifupi, mkate usiotiwa chachu ndio huo. Hakuna mafuta, hakuna dawa ya mkate, hakuna chumvi, hakuna chochote kile. Ni unga wa ngano tu ambao tulinunua sokoni, tukauponda uponda, tukapiga kama chapati kubwa vile, alafu tukakatakata vipande vipande. Ndio kila mtu anaenda pale anaogota anakula.
Mama.
Swali nyingine? Basi. Kuna swali Benjamin? Hauna swali. Joseph? Jonathan? Unajua kucheka. Haya, sawa. Asanteni sana jamani, tunafurahi. Naamini kwamba hili liko rahisi na kila mtu ameelewa. Christina, hauna tena nyingine swali? Stany, hauna swali? Jadu, hauna swali? Haya, asante. Watu wa online, aliye na swali atauliza pia, nitakuja kumjibu baadaye. Asante.